Ruhuwiko tuna mambo mawili ambayo mimi nimeyaona kwa muda mrefu yanatupa shida sana. Swala la kwanza, huduma za afya umeongelea hapo. Kuna mradi ulikuwa unaendeshwa hapo wa ujenzi wa zahanati kwa muda mrefu sana. Mimi tangu nimehamia hapa sasa, huu mwaka sijui wa 10, huu mradi tangu umeanza, wakati mwingine mpaka tunasahau tumeshachangishwa michango ya benki tofali sijui na nini, lakini hatujajua lini utaanza kazi, na bado tunaendelea kwenda kutibiwa huko Mji Mwema na sehemu zingine za Peramiho, wakati sisi tuna mradi wetu hapa ambao ulitakiwa ungekuwa umetekelezwa. Sasa pamoja na majibu hayo, ningekuomba kwa sababu umeingia, najua una kipindi kifupi tu, kabla ya 20 tunaingia tena kwenye ulingo, ili sisi tuweze tena kukupigia debe. Ningeomba usimamie huo mradi uende kwa kasi sana. Swala lingine ni kuhusu maji. Mheshimiwa alipoingia amesema kumtua mama ndoo kichwani, na sisi tuko katika mamlaka ya manispaa. Tuna mradi hapa wa maji wa Benki ya Dunia ambao unatusumbua muda mrefu sana. Kila siku tunaambiwa utakabidhiwa kesho, kesho kutwa, mwezi ujao na nini. Lakini watu tuna kiu ya kutaka kuchota maji na kuoga hata yale maji ya mvua yale kwenye vichwa vyetu tukiwa kwenye mabafu yetu ndani bila kutoka huko nje. Lakini bado tunachota maji ya koki na sisi tuko katika manispaa. Tunaomba kabla ya tena hii itakiwa kabla hata ya mwaka huu uishe, tufunguliwe watu, tuna uwezo wa kukinga yale maji majumbani kwetu, tuambiwe hizo gharama tuweze kuzilipia, tuingize maji majumbani kwetu ili na sisi tuonyeshe kweli tunaishi katika manispaa.